Aaron, kabla ya kwenda kwenye mapumziko, umezungumzia kuhusiana na swala zima la utapiamlo, na utakuta kwamba katika baadhi ya sehemu nchini, hususan sehemu ambayo pia unayotoka ya Turkana, maeneo ya West Pokot, maeneo ya Kwale, maeneo ya Kilifi, ni sehemu ambazo takwimu nyingi huwa zinaonyesha kwamba kuna utapiamlo. Je, pengine juhudi ambazo zinastahiki kufanya, najua kuuondoa kiukamilifu si rahisi, lakini kupunguza, ni juhudi gani ambazo zinastahiki kufanya?
Juhudi la kwanza ni kuhakikisha kwamba ni kufahamu na kukubali kwamba utapiamlo ni changamoto katika jamii yangu. Kwa hivyo ni vizuri, kile ambacho ni vizuri tuangazie kwa mapana sana ni kuhakikisha kwamba wakulima ambao wanapanda chakula, wanakuza chakula, wanafahamishwa kwamba wao ndio wakuzaji chakula. Kwa hivyo isiwe kwamba wanakuza chakula, wakipata mapato wanauza yote. Ile ya muhimu hapa ni kuhakikisha kwamba wao wanaambiwa ni vizuri wale chakula ambacho wanakipanda, na sana sana waambiwe pia katika mjadala maybe kwa redio ama kwa njia yote ile, kwa mfano pengine kwa barasa, kwamba ni vizuri kukuza chakula ndiyo, lakini ni vizuri pia kuelewa ni kwa nini unakuza hicho chakula. Kwa hivyo wao wakipanuliwa hayo wakipanuliwa mawazo, wao wakiambiwa, unajua ni vizuri umwambie mtu kwamba ni vizuri ujue maana ya kufanya kitu. Kwa mfano katika muktadha huu tukizungumzia mkulima, wakulima wamejulikana katika dunia mzima kwamba wao ndio hutoa chakula, lakini wao ndio wanalisha dunia. Lakini changamoto ya utapiamlo huwa inaripotiwa katika boma zao. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya kama idara ya kilimo ni kwamba wakati tunawapa mafunzo ya kukuza chakula, pia mimi naingia ndani, huwa nawazungumzia kwa mapana kwamba ni vizuri nyinyi kama wakulima ambao ni wakuza chakula mtumie chakula katika boma zenu, na hiyo ndio njia moja ya kupigana na utapiamlo katika jamii. Kwa hivyo kufunza tu kuhakikisha kwamba wanaifahamu sababu maalum ya wao kukuza chakula. Kwa hivyo watumie kwanza wao nyumbani, na hizi chakula ziwe tofauti tofauti, isiwe chakula moja tu ambacho wao wanakikuza. Kwa mfano kama wanapanda mahindi, kwa vile hicho ndicho chakula chetu cha Wakenya, ni vizuri pia wakuze mboga, kwa vile hiyo inafanya uwe na chakula aina tofauti ya chakula katika boma.
Ndio.
Matunda, mwili inahitaji matunda, inahitaji mboga, inahitaji pia mahindi kwa njia vyovyote vile, kwa vile inatia nguvu mwili nguvu, kwa hivyo ikusaidia kufanya kazi. Kwa hivyo katika mikakati ambayo tumeiweka ni kuhakikisha kwamba ni kuenda karibu na jamii, wakulima kwa huu muktadha, kuzungumza na wao, kwa sababu hao ndio watu mimi hutangamana nao kila siku. Ndio.
Bila shaka mtazamaji wa KBC Channel 1 mahali popote ulipo, kumbuka unatizama runinga hii. Ni runinga ambayo mtazamaji itakuletea michuano ya kombe la dunia kule maeneo ya Qatar, na zaidi ya yote ni michuano ambayo itakuwa inakujia moja kwa moja vile vile pia kupitia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Studioni nikiwa naye ndugu Aaron Nanok ambaye hapo jana aliweza kutuzwa tuzo maalum na Umoja wa Mataifa hapa Nairobi katika makao yake makuu ya Gigiri, kwa sababu yuko katika mstari wa mbele kuweza kuboresha na kusaidia jamii kutoka eneo analotoka la Turkana, hususan katika masuala ya lishe bora na vile vile pia kilimo. Kama